Ebana, leo kwenye mechi kati ya Morocco pamoja na Tanzania, basi kuna some facts ambazo nataka tuzifuatilie hapa, kisha utatuwekea utabiri wako kupitia sehemu ya maoni ukituambia unadhani kati ya Morocco na Tanzania ni nani ataibuka na ushindi leo itakapofika saa 2 kamili usiku. Anyways, tukianza na Morocco, ndio timu inayoongoza Afrika katika viwango vya FIFA ikiwa na nafasi ya 13. Wameshinda AFCON mara moja mwaka 1976 na watakuwa na matumaini ya kurejea kileleni wakati huu. Na upande wa pili, Tanzania inacheza AFCON kwa mara ya tatu na imerejea tena kwenye michuano hiyo baada ya 2019 kushindwa kufuzu katika michuano hiyo. Tukiachana na haya yote, mtazamaji wa kumtazama sana ni Hakimi Ziyech. Huyu ni mchezaji wa Morocco. Nafasi yake ni kiungo katika klabu ya Galatasaray SK mwenye umri wa miaka 30. Alipewa jina la utani mchawi na klabu yake ya zamani ya Ajax kwa sababu anajulikana kwa umahiri na umaliziaji wake mzuri, kupiga pasi ndefu, mbinu na uwezo wa kutengeneza mipira ya adhabu. Kipaji ambacho hakika kitafanya kazi kwa Simba wa Atlas. Mchezaji wa kumtazama kwa upande wa Taifa Stars ni Mbwana Ali Samatta. Ni Mtanzania, ni mshambuliaji. Klabu ambayo anaichezea sasa hivi ni PAOK FC akiwa na umri wa miaka 31 tu. Mbwana Ali Samatta ndiye mfungaji bora katika kikosi cha timu yake ya taifa akiwa amefunga mabao 22 katika mechi zote hizo walizocheza. Hivyo basi tuwekee maoni yako kupitia sehemu ya maoni ukituambia kutokana na fact hizi unadhani ni timu gani itaibuka kidedea leo? Unadhani je, Morocco watakwenda na pointi 3 muhimu ama Taifa Stars zitatoka na pointi 3 muhimu? Kama bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe pamoja na kuturn on alama ya notification.